Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunichagua katika mwaka huu wa 2024. Nitaendelea kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, nami nichukue fursa hii kuwapongeza wanakamati wenzangu kwa ajili ya taarifa hii ya mwaka. Lakini kipekee kabisa niipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa mikakati mizuri endelevu ambayo inaitaka Tanzania yetu kujikwamua katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo tuliona wiki iliyopita wakati tunachangia ile miswada mitatu ya sheria za uchaguzi na kadhalika, zima la jinsia na ukatili wa kijinsia na usawa wa kijinsia. Vivyo hivyo sasa hivi hakuna namna ya kurudi nyuma, dunia imeshatekwa katika suala zima la tehama na teknolojia ya habari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na sisi kama Tanzania tumeshaingia huko, na niipongeze bunge letu hili, tulipitisha sheria ya ulinzi binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la sheria ile ni kuhakikisha mwananchi mmoja mmoja anakwenda kunufaika na uchumi wa kidigitali. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya initiatives mbalimbali kuhakikisha na sisi tunaingia huko, na hili la sheria ni mojawapo. Lakini niombe sana serikali na niishauri serikali ihakikishe lile swala kukamilika ili mwananchi mmoja mmoja aweze kunufaika. Hatuwezi kwenda kuingia katika ulimwengu wa kiteknolojia na kunufaika na uchumi wa kidigitali kama kila mwananchi hatoweza kuwa na digital identity. Serikali imeweka mipango katika hili, niwakumbushe kulisimamia kuhakikisha Watanzania mmoja mmoja wanakwenda kunufaika na uchumi wa kidigitali. Sheria tuliyotunga ya uchumi wa kidigitali, sheria tuliyoitunga ya ulinzi binafsi, lengo lake kubwa ni kuhakikisha taarifa za mtu binafsi zilizopo katika sehemu mbalimbali zinaweza kuwa accessed pamoja na kuweza kumnufaisha Mtanzania. Kwa mfano, sasa hivi unaweza ukaenda benki ukakopeshwa kulingana na kile ambacho tu kinaonekana kiko ndani ya benki, lakini benki inaweza vile vile kumkopesha Mtanzania kwa kutumia fedha zake zinazopita katika simu kila siku. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya uchumi wa kidigitali, na sisi Tanzania na wananchi wa moja wa moja tukanufaike na uchumi wa kidigitali kwa kuhakikisha kwanza kabisa nilichokisema digital identity inakamilika. Lakini swala la pili ambalo ninaishauri serikali, zipo nchi nyingi duniani ambazo zimekwisha kunufaika na uchumi wa kidigitali. Tutafute technical assistance, tutafute ushauri au msaada wa kiufundi, msaada wa kitaalamu ili na sisi tuweze kunufaika na uchumi wa kidigitali. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa niipongeze tena serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri iliyofanya na initiatives nzuri iliyofanya ya kuanzisha chuo cha mahiri cha TEHAMA jijini Dodoma. Ni hivi karibuni tumeshuhudia kwamba serikali imeingia makubaliano na wadau wale ambao watatusaidia kuhakikisha chuo hiki cha TEHAMA kinakwenda kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna mahali ambapo serikali hii inafanya jambo kubwa na la maana kwa vijana wa Tanzania, basi ni chuo hiki cha TEHAMA. Chuo hiki mahiri cha TEHAMA ni jambo moja kubwa sana ambayo serikali hii inakwenda kulifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wote tunafahamu kwamba dunia inakwenda kwenye hiyo inayoitwa artificial intelligence, dunia huko inakwenda katika robotic technology, lakini kila mmoja wetu hapa haimaanishi kwa sababu sio mtaalamu wa ICT basi huwezi kwenda kusoma kupata uelewa kuhusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo jambo chuo hiki sio kama universities nyingine ambazo zinafundisha labda degree ya ICT au degree ya computer engineering au degree ya information technology, bali chuo hiki kunakwenda ku bridge the gap. Gap iliyokuwepo katika ICT knowledge ndio lengo la chuo hiki. Kwa hiyo vyuo vingine vilivyopo nchini iangalie dhamira hii Kama kuipa sapoti, sio kama competitive kwa vyuo vingine ambavyo vinatoa kozi na mijadala kama hiyo ya kitehama nchini. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa dhamira yake hii kubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzishwa chuo hiki mahiri cha TEHAMA nchini kinakwenda sambamba na kuanzishwa ICT hubs katika mikoa yetu. Na tayari mkoa wetu wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo inakwenda kunufaika na ICT hubs, kama ambavyo Mbeya itanufaika, Arusha itanufaika, Mwanza itanufaika, Zanzibar itanufaika, Lindi itanufaika. Mimi niipongeze sana serikali. Hapa ndiko mahala ambapo tunakwenda kutumia TEHAMA kuhakikisha vijana wetu wanazalisha ajira nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakubali wote kwamba kuna watu milioni 8 Tanzania wanatumia smartphones, lakini mafundi wote wanaorekebisha simu zetu zinapokuwa zinaharibika ni wapi haswa ambapo wanakwenda kujifunza? Hakuna mahali sahihi, wanafanya kama kwa kipaji, wanafanya kama kwa kubahatisha. Lakini tukianzisha ICT hubs, hapa ndipo ambapo vijana wanakwenda kujifunza kupata uelewa wa mpana wa kuzalisha vifaa vya kitehama, vya kufanya marekebisho ya vifaa vya kitehama. Hapa ndipo ajira za vijana wengi zitazalishwa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, niiombe sana serikali jambo hili la kuanzisha ICT hubs kama ambavyo hizi kanda 8 zilizochaguliwa zinakwenda kutekelezwa, tunaomba malengo mliojiwekea serikali ya kuhakikisha kwamba hizi hubs zinashuka kwenye kila wilaya nchini Tanzania yatekelezwe in a holistic approach, ionekane kwamba ni jambo kubwa kwa manufaa ya vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo tushirikiane kuanzia katika Wizara ya Mipango, jambo hili liweze kusimama kuliko kulilia minara ya simu ambapo kila siku tunakwenda kupoteza fedha nyingi kwa kutumia simu na hatuzalishi chochote. Hiyo ndio mambo ambayo kama taifa tunatakiwa tuyasimamie. Jambo hili liangaliwe in a holistic approach ili liweze kutimia ndani ya muda mfupi katika taifa letu, ili vijana wa Tanzania waweze kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu wa serikali ni kuhakikisha jambo hili linakwisha kwa haraka. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuishauri serikali. Sasa hivi kumekuwa na tishio duniani la kuwa attack the critical infrastructure, miundombinu mbalimbali ya ICT inakuwa attacked, zile cyber attacks kama tulivyoona katika nchi ya Lesotho, benki kuu yao mfumo ulikuwa hacked, ukawa ni shida katika swala zima la kifedha. Lakini vile vile tuliona katika nchi ya USA mifumo ya hospitali ilikuwa attacked. Kwa hiyo ni lazima kama taifa tutafute namna ya kuhakikisha system zetu zinakuwa resilient enough against cyber attacks. Lazima mambo haya yafanyike leo, tusisubiri mpaka tunakuja kuwa attacked ndio tunatafuta namna ya kutoka. Mifano hai tumeiona. Sri Lanka na yenyewe mifumo yake iliweza kuvamiwa na ikasababisha chaos kubwa. Hebu imagine sasa hivi unakwenda Muhimbili, wagonjwa wote wakiwa wamelazwa, alafu mfumo wa hospitali ya Muhimbili uwe umekuwa attacked. Maana yake itakuwa ni chaos kubwa na watu wengi wanaweza kuharibu maisha yao au maisha yao kuweza kupotea. Kwa hiyo serikali ione namna ya kuhakikisha mambo haya wanayasimamia ipasavyo na utekelezaji wake unakuwa ni haraka.
Asante. Ya pili.
Naomba kuunga mkono hoja.
Asante, asante.
Asante sana.